Mfahamu kwanza yule dada, lakini hajafanana na mimi na hana vitu vinavyoingiliana kwangu mimi.
Mtandaoni ipo video ambayo inamuonesha mwanadada akiomba misaada na akijitambulisha yeye kama ni mwanamke aliyeonekana kwenye video ya wimbo wa Vaileth wa kwake Matonya. Sasa mdada huyu ambaye amesema alionekana kwenye ile video hakupata fedha za kutosha, na kwa sababu alikuwa anataka kuonekana kipindi kile, so alionekana tu, ila sasa hivi ana maisha magumu na anahitaji msaada. Sasa Vaileth mwenyewe tumempata kutokea South Africa, mahali ambapo amekuwa akiishi kwa zaidi ya miaka zaidi ya 10 na kitu. Anafunguka zaidi kuhusiana na hilo, huku akikanusha ya kwamba yule alionekana kwenye video na huyu anayezungumza kwenye mitandao sio yeye, bali yeye mwenyewe mhusika yuko South Africa na ana maisha yake mengine. Hebu msikilize Vaileth mwenyewe ambaye alionekana kwenye wimbo wa Matonya uliotoka miaka mingi huko nyuma.
Mimi jina langu halisi ni Eva.
Nice. Eva sasa hivi anaishi wapi?
Mimi naishi South Africa.
Baada ya miaka mingapi toka ule wimbo utoke?
Miaka 18 au 20 naenda.
Okay. Na hiyo ni ilitokana na ule wimbo ama zilikuwa ni plani tu za kwenda kuishi huko?
Hapana, ni plani yangu. Nyimbo husiani chochote na lifestyle ya maisha yangu. Ile ni video tu nilifanya enzi ya Foolish Age, nilikuwa sijui chochote, sielewi chochote nilifanya, lakini sihusiani na vitu vyovyote vinavyohusika na hiyo nyimbo.
Na haukufanya video ya wimbo mwingine, ni ile ile tu peke yake?
Nilifanyaga, lakini zote ni za kitambo, sijajua kwa ilitoka ikutoka, lakini nilifanyaga solo thanks. Inaitwa Mtoto Series ya
Mtoto sio riziki ya solo.
Kitambo sana, siku kipindi nilivyokuwa Foolish Age, lakini okay, hapo mimi sipo tena katika hayo mambo, nina life nyingine kabisa ya maisha.
Ambao ni mfanyabiashara ama ni kwa sababu ya uko na familia, maybe umeolewa ama?
Nafanya biashara na familia, yani nimejikita katika maisha mengine, sio kabisa maisha haya.
Okay. Hizi taarifa za kwamba wewe una maisha magumu, unaomba msaada, vipi umekutana nazo na zikoje kwa upande wako?
Unajua Tanzania watu wanaishi kwa trend, kwa hiyo siwezi kumblame sana. Pengine alianza kama comedy, alafu mwisho wa siku sasa akaamua kutumia sasa hivyo vitu na kusema yeye ndo mimi na kuanza kuombea misaada. Hicho anakosea, ila kama akijitokeza yeye akasema yeye ni Vaileth wa Matonya, anaomba asaidiwe, lakini asiseme yule dada aliyefanya kwenye ile video ya Matonya. Hapo ndo anapokosea yeye.
Oho. Kwa kifupi, yule alionekana kwenye video ni wewe, sio yeye ambaye amekuwa akiomba msaada.
Ya, sio yeye.
Okay.
Simfahamu kwanza yule dada.
Na we baada ya kuona hivyo uliwasiliana labda na Matonya?
Ya, tunawasiliana mimi na Matonya miaka na miaka tunawasiliana. Na yeye ndo mtu wa kwanza kunipigia mimi kuniambia umeona hivi vitu? Nikamwambia nimerushiwa, lakini sio mtu wa kufungua fungua sana hizi message, lakini sijajua kinachoendelea kuna nini. Ndo akaniambia fungua, angalia kuna mdada amejitokeza anasema ni wewe, anaomba msaada. Ndio mimi kufuatilia kuona kweli ni mdada akajitokeza anasema yeye ndo Vai, anaomba msaada kwa Watanzania.
Okay. Na labda kuna hatua zozote umechukua kujaribu kuwatafuta wahusika au huyo dada mwenyewe?
Kwa haraka haraka ukimtizama yule dada, hata kama unasema tuseme ukweli tu, unaenda kumfungulia mashtaka kwamba amekudhalilisha, ana accuse na kusemeni Vaileth na kuomba msaada, au unaenda kuomba maiti damu. Yaani nilivyomwangalia nikamfuatilia, nimeona anahitaji msaada wa kumsaidia, lakini siku ni mwanzo nilipanic. Kabla sijamjua yule dada nilipanic, nilihisi labda kuna mtu kaamua, unajua binadamu na mtu anaweza akalala akaamka, mimi namchukia mtu fulani, ngoja nitengeneze kitu kitaenda kimuumize. Kwa sababu ni miaka mingi hamna mtu alionisikia kweli, wasioniona zaidi ya miaka 20 nashtuka, wanaweza wakaamini kweli, kwa sababu dada ana weusi na mimi ni mweusi vile vile. Lakini hajafanana na mimi na hana vitu vinavyoingiliana kwangu mimi. Nikimwangalia vizuri niangalie na mimi vizuri.
Okay. Basi sawa. Kama una lolote labda la kumalizia, kwa sababu kubwa tulikuwa tunataka tupate uthibitisho wa hili. Kama una lolote la kumalizia ni lipi?
Mimi nachotaka tu kusema kwamba yule dada aseme ukweli tu, kuambia Watanzania kama anahitaji msaada. Watanzania ni watu wazuri, tamsaidia, lakini kwa kusema yeye ni Vaileth afu yeye sio Vaileth.
Unaona, anaomba msaada kwa kunipitia mimi, hicho sio kitu kizuri. Ila akisema kwamba jamani, mimi ni wananifananishaga na yule dada Violet, kwa naomba Watanzania mnisaidie, labda jina langu mimi fulani na watoto wawili wadogo wanahitaji msaada, naombeni Watanzania mnisaidie. Nitamsaidia. Na mimi nilishaongea hata hapo awali kusema akitoa katika watu watiotoa michango na mimi nipo, nitamsaidia, lakini asijimention kusema yeye ndio aliofanya ile video.